Ufunuo sura ya 18 mstari wa 11 mpaka 13.
Imeandikwa, nao wafanyabiashara
Ehe, imeandikwa, nao wafanyabiashara
wa nchi wanalia na kuomboleza,
wanalia na kuomboleza
kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao,
kwa sababu hakuna mtu anunuaye biashara yao.
bidhaa ya dhahabu
Vitu vinavyouzwa hapo ni dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu
na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi
na udi pia nao unauzwa, na vyombo navyo vinauzwa,
na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani
na kila chombo cha mtu wa zamani unauzwa, na cha shaba kinauzwa, na cha chuma na cha malimali na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo, yaani mvinyo maana bia, na nini tena, mafuta ya mzeituni na unga mzuri, kutamu hapo, na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari,
na cha shaba na cha chuma na cha malimali na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni, mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari ya miili na miili na roho za wanadamu.
na miili na roho za wanadamu. Yaani wanauza vitu vyote, lakini usisahau watu pamoja na roho zao. Yaani vinauzwa vitu vingi, lakini humo humo kwenye hizo biashara miili ya watu inauzwa, roho za watu zinauzwa. Unajiuliza swali, watu wanauzauzwaje? Ndio maana umeona pale tulikoanzia, anasema nao wafanyabiashara wanalia. Wanalia kwa sababu gani? Biashara zao hazinunuliwi tena. Kwa nini hazinunuliwi? Wale ambao wanachezea miili ya watu, wale ambao wanauza watoto wa watu, wale ambao wanaloga watoto wa watu. Yesu akifika lazima wafanyabiashara walie.
Ndiyo.
Sema walie.
Walie!
Sema sawa.
Sawa baba.
Ndio maana nikasema mahali popote ambapo Yesu amekanyaga, maisha ya watu yalibadilika. Hello.
Hello.
Sasa anasema wafanyabiashara wanalia, wanauza miili ya watu, wanauza watu. Huyo mtu anauzauzwaje? Ili ujue kwamba watu wanauzwaje, lazima na mtu umjue.
Kweli.
Sasa nikwambie, soma Mwanzo 2:7.
2:7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ehe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi,
akampulizia
akampulizia pumzi.
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. Ehe. Ukitaka kujua habari ya mtu anauzwaje, ukitaka kumjua mtu vizuri, cha kwanza mwelewe kabisa mtu ni nani, kwamba mtu ameumbwa kwa udongo, na mtu anapata thamani pale ambapo pumzi ya Mungu imefanyaje, imeingia. Kwa hiyo unaweza ukaona udongo unaweza ukapanda chochote, udongo unaweza ukauhamisha. Sasa nikusaidie, ukisikia mtu yeyote ameuzwa, ukisikia mtu yeyote ameibiwa, haibiwi kubebwa hivi.
Ndiyo.
Kuna anayebebwa kama mateka, kuna anayebebwa kichawi, kuna anayebebwa kwa namna yoyote. Shida na pale pale. Kwa hiyo mtu akiibiwa, anaibiwa nafsi. Utawahi kusikia mtu anasema kawekwa kwenye chupa huyu?
Yapo.
Ni nafsi ya mtu inaibiwa.
Ndiyo.
Ikishaibiwa inawekwa popote.
Ndiyo.
Hello, kwa nini iitwe mtu?
Hello.
Anasema baada ya kupuliziwa pumzi ikawa nafsi hai. Kwa nini iwe nafsi hai? Kwa sababu nafsi ina vitu vitatu. Cha kwanza, nafsi ndani yake kuna akili. Maana akili ndio inayokutofautisha mambo. Akili ndio inayokusaidia kwamba kujua unataka nini, unataka maisha gani. Akili inakusaidia hivyo.
Ndiyo.
Lakini ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa utashi au dhamira.
Ndiyo.
Dhamira ndio inakwambia nataka niwe mwanasheria, nataka niwe msomi, nataka kuwa mchungaji. Dhamira. Lakini ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa hisia. Hisia ndio zinakwambia mtu akikuudhi unalia, mtu akikufurahisha unacheka, akikukasirisha unakasirika. Ukiona unakasirishwa ukasiriki, ukiona unafurahishwa ufurahi, nafsi yako ilishaibiwa.
Ni kweli baba.
Ukiona wewe hautamani vitu vizuri kuwa navyo, yaani hutaki kujenga nyumba, hujisikii kujenga nyumba, hujisikii kununua kiwanja, hujisikii kuoa wala kuolewa, nafsi yako ilishaibiwa. Hizi ndio sababu zinazosababisha watu wakauza wengine. Ya kwanza, Timotheo wa pili Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Imeandikwa, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
Imeandikwaje? Ya kwamba siku za mwisho
kutakuwako na nyakati za hatari,
zitakuwa ni nyakati za hatari.
maana watu watakuwa wenye kupenda fedha,
Watu watakuwa wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu.
wenye kujisifu,
Watu watakuwa ni watu wa kujisifia.
wenye kiburi,
Watu watakuwa na